Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahil qail ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi alqail ataakum Ramadhanun shahrun mubarak faradallahu azza wa jalla alaykum siyamuhu tuftahu fihi abwabu as-samaa wa tughlaqu fihi abwabu al-jahim wa tughallu fihi maradatu ash-shayatin lillahi fihi laylatun khairun min alfi shahrin man hurima khairaha faqad hurima. Sadaqa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika iman, naihusia nafsi yangu na kuzihusia zenu juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Alhamdulillah, ni ujumbe mfupi kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah azza wa jalla anasema ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mumeamini, kutiba alaikumus siyam, imefaradhishwa kwenu kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ambavyo walifaradhishiwa waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Allah azza wa jalla. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia, enyi watu, atakum ramadhanun shahrun mubarak, imekufikieni Ramadhani mwezi wenye baraka. Tuftahu fihi abwabu samaa, hufunguliwa ndani ya Ramadhani milango ya kheri. Watughlaqu fihi abwabu ljahim, hufungwa ndani ya Ramadhani milango ya shari. Watughallu fihi maradatu shayatin, na hufungwa ndani ya mwezi wa Ramadhani mashaitani hufungwa minyororo. Allah azza wa jalla anao usiku mmoja, khairun min alfi shahrin, huo usiku ni mbora zaidi kuliko miezi 1000. Mwenye kukosa kheri za mwezi wa Ramadhani atakuwa amekosa kheri zote katika ulimwengu huu. Ndugu zangu katika imani, mafuhumu mafupi ya hadithi hii ni kwamba tunatakiwa tutafute kheri kubwa na tujipinde ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Miongoni mwa kheri hizo ni kusoma sana Qur'an. Miongoni mwa kheri hizo ni sala tarawehi ambayo inapatikana hususan katika mwezi mtukufu wa Ramadhani pekee. Shima alaikum vijana, kwa maana ya sisi ndio ambao huwa tunakimbia sana ibada hii ya tarawehi. Kwa hiyo hayo ni miongoni mwa kheri zinazopatikana ndani ya Ramadhani. Lakini Bwana Mtume anasema watughlaku fihi abwabul jahim, na hufungwa milango ya moto wa Jahannam. Allah tabaraka wa taala anaonesha kuzifunga hasira zake na kuachilia huruma zake kwa waja wake. Turudi kwa Allah kwa lolote tulilomkosea Allah azza wa jalla. La taknatu min rahmatillah, mwanadamu huna ruhusa ya kukata tamaa katika huruma ya Allah azza wa jalla. Lakini pia mashaitani hufungwa minyororo. Ni fursa adhimu ya kutekeleza kheri bila ya kupata vishawishi vitakavyoharibu kheri yako. Lakini pia kuna usiku mbora zaidi ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema unapatikana usiku huu katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Tumuombe Allah azza wa jalla atujalie kuwa ni wenye kutekeleza ibada mbalimbali, wenye kusoma Qur'an, wenye kusikiliza Qur'an, wenye kufanya khairati mbalimbali, ili tuweze kuchota kheri zipatikanazo ndani ya Ramadhani. Allah atujalie kuwa ni wenye kusikia na kuyafanyia kazi ambayo tunayasikia. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.